Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kukanusha kumpokea mwanadada Zuchu kutoka Dar es Salaam kwenda huko kwao Zanzibar, kwa maana kwamba baada ya haya ambayo anaendelea kumtoka jamii kwamba mwanadada Zuchu bana amegombana bwana kubwa Diamondplatnumz na kufunga funga kila kilicho chake na kutimkia nyumbani kwao Zanzibar. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, juu ya haya ambayo yanaendelea, kiukweli yamezua mijadala mingi sana kutoka jamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya haya ambayo yanaendelea. Kumbuka kwamba siku ya jana bana, dada bwana mkubwa Diamondplatnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz pamoja na mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Mama Dangote aka Bisandro bana, waliweka wazi ya kwamba mwanadada Zuchu bana aliamua kufunga kile kilicho chake bwana mkubwa Diamondplatnumz na kuondoka kurudi kwao huko Zanzibar, na sababu zilitajwa kwamba Diamondplatnumz bana kwenye show ya juzi ambayo alifanya huko Dar es Salaam viwanja vya Posta bana, alimpandisha mwanadada anajulikana kwa jina la Sala ambaye alikuwa mpenzi wake wa zamani na kuanza kumwagia sifa, na hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea kusababisha mwanadada Zuchu bana kumind kwani Diamondplatnumz ampandishe Sala jukwaani tena mbele ya mashabiki, kwa maana kwamba media zote zimeona Diamond kile ambacho amefanya. Kwa hiyo ilionekana kwamba kama vile dharau hivi kwa mwanadada Zuchu, na kiukweli hakuna mwanamke ambaye anaweza akakubali dharau kama ile, kwa maana kwamba kumuona mpenzi wake akimdhalilisha kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo kile ndicho ambacho kimepelekea kusababisha mwanadada Zuchu bana kumuona kwamba Diamondplatnumz kile ambacho anakifanya sio kizuri kwa upande wake, hata kama anamdharau na hata kama amekuwa ni mtu ambaye kumpiga matukio, kwa lile ambalo amemfanyia kiukweli lilikuwa limemuumiza sana mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba kama vile amedharaulika sana kwa bwana mkubwa Diamond na kutengeneza mazingira yeye kutimka kuondoka kwa kwao Zanzibar. Haya maneno ambayo amezungumza dada bwana mkubwa Diamond bwana, hapa namzungumzia Esma Platnumz kwa hiki ambacho kinaendelea baada ya kufanyiwa interview na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania juu ya haya ambayo yanaendelea, watu kutaka kuelewa kwamba haya ambayo yanaendelea kwamba ni kweli au ni rumors tu. Na sasa dada Diamondplatnumz aliweka wazi kusema kwamba ni kweli mwanadada Zuchu licha kuwa yeye alienda nyumbani kwa Diamondplatnumz kwenda kumtuliza Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea na kumwambia kwamba wewe ni Mzanzibar mwenzangu bwana, naomba unielewe juu ya hiki, msamehe na nini ili muendelee na maisha mengine. Ikaonekana kwamba mwanadada Zuchu kama vile alichoka kumsamehe Diamond kila siku na kutengeneza mazingira ya kusema kwamba ni bora aondoke nyumbani kwao. Sasa baada ya kuzungumza hayo, ilionekana kwamba mwanadada Zuchu bana alitimkia nyumbani kwao visiwani Zanzibar bana juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa watu wengi especially mashabiki bana amezungumza kusema kwamba kulikoni kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu alishawahi kuweka wazi ni kwamba hawezi tena kuachana bwana mkubwa Diamondplatnumz, na hata mwanadada Mange Kimambi alishawahi kuweka wazi kusema kwamba Zuchu bana king'ang'anizo kwa bwana mkubwa Diamond, ni ngumu sana Zuchu na Diamond kuachana, hata kama Zuchu akimfumania Diamondplatnumz na mamake mzazi ni ngumu sana kuachana na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu anaamini kwamba Diamond ndio sehemu ya maisha yake kutimiza zile ndoto ambazo alikuwa anaota. Sasa kulikoni je hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa maana kwamba Zuchu ameamua sasa kusaleta kwa bwana mkubwa Diamond, ni tukio ambalo kiukweli limewashangaza watu wengi, wengine kuamini kwamba huenda kwa labda hizi ni rumors tu ambazo zinatengenezwa, na hata yule Sala ambaye alipandishwa jukwani kwa bwana mkubwa Diamond ni Sala wa uongo, kwa maana kwamba isingekuwa rahisi Sala yule kwenda kupanda jukwani ambaye walishapotezana muda mrefu sana. Kwa hiyo huenda kwa watu wanatafuta trending tu ili waweze kuzungumziwa kwa kijamii, kwa maana kwamba siku ya jana tuliona kuna kionjo cha nyimbo ya mwanadada Zuchu kilikuwa kimetolewa, na Zuchu alisha kutangaza kusema kwamba ataachia albamu yake siku kadhaa zijazo, na kusema kwamba ni albamu yake ya kwanza, lakini pia ni albamu ambayo itakuwa imejaa nyimbo nyingi pamoja na kolabo nyingi za wasanii wakubwa. Kwa hiyo huenda kolabo mwanadada Zuchu na Diamond amekuwa akitengeneza mazingira ya kupromote hiyo albamu ambayo ametangaza mwanadada Zuchu, na siku ya jana tuliona kuna kionjo cha nyimbo ambayo ameiachia. Sasa juu ya haya ambayo yanaendelea, kiukweli imekuja kuthibitishwa na mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, baada ya kusema ya kwamba yeye ya kumpokea mwanadada Zuchu huko Zanzibar na wala afahamu mpaka hivi sasa Zuchu yuko wapi. Kitu ambacho naelewa ni kwamba Zuchu yupo kwa Diamond katika swala zima la Zuchu kuwa mfanyakazi wa bwana mkubwa Diamond, na swala la mahusiano mpaka ambayo amesababisha wale hao kugombana kutokana na Zuchu kukasirika swala zima la Sala sio kupandishwa jukwani. Hayo mambo yeye hayafahamu, kwa sababu kitu ambacho anafahamu ni kwamba Zuchu yuko kwa Diamond kwa swala zima la kazi na wala sio mahusiano. Sasa ni ngumu sana mtu kumuonea wivu ambaye haupo naye katika mahusiano. Mimi kama mama nathibitisha hilo ya kwamba Zuchu hakuwahi kunitambulisha kwamba Diamond ni mpenzi wake, na sio Swala la mara ya kwanza mimi nalizungumza, nishazungumza mara nyingi mpaka nakaribia kuchoka sasa, kwa sababu kila mnaponioji juu ya mahusiano haya mpaka ifikie hatua sasa nitakuja kuambia muwe mnaenda kuuliza wao wenyewe. Mimi kwangu mje kunifanyia interview ya mambo mengine, lakini kwa kusema la mahusiano ya Diamond na Zuchu msije mkaja kunishirikisha, kwa sababu wao ni watu wazima na ni watu ambao wanafahamu juu ya maisha yao. Kwa hiyo ni bora muende mkaulize wao juu ya hayo ambayo wanayafanya. Kwa hiyo mimi sitopenda tena mje mniulize juu ya mahusiano ya Diamond na Zuchu, na ninachoelewa ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, na swala zima sijui la Zuchu aliondoka kutoka huko Dar es Salaam kuja huku Zanzibar, sijui kutokana na kugombana na Diamond. Mimi hilo swala silifahamu kwa sababu sikumpokea Zuchu na Zuchu hakuwahi kuniambia kwamba amegombana na Diamond. Sasa kiukweli maneno haya ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Kopa Ngule muziki umeondoka wa taarabu huko visiwani Zanzibar, amedhihirisha yale ambayo anaendelea kumtoa kijamii kwamba well hawa bana wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza rumors tunasema la ku trend kwenye interest ya muziki, na wamekuwa ni watu ambao kila wanapokuwa wanataka kuachia nyimbo au labda album kama alivyozungumza madada Zuchu, wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza attention kwa mashabiki zao ili waendelee kuwafuatilia, kwa maana kwamba ilishangaza tu siku ile ile tu ya juzi wakati wa show ya Diamond Platnumz huko Posta bana, kwenye viwanja vya Posta Zuchu hakuwepo. Kwa hiyo huenda kwa labda nao pia walianza kutengeneza hizo trending tokea hapo Zuchu kukosekana kwenye hiyo show. Kwa hiyo ili huenda kwa labda ni swala ambalo wana promote hii albamu ambayo itakayokuja bwana mkubwa, amini ya mwanadada Zuchu ambaye ameitangaza siku kadhaa zilizopita na kudai ya kwamba itakuwa ni albamu yake ya kwanza, na aliachia baadhi ya vionjo vya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hiyo albamu yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumeka mjadala mingi sana kutoka kijamii baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa kukanusha madai ya kwamba alimpokea Zuchu huko Zanzibar na kusema kwamba afahamu kama Zuchu amegombana na Diamond, kwa maana kwamba kila mtu anaelewa kwamba Zuchu na Diamond wamekwaruzana na kusema kwamba wameachana, kwa maana kwamba Zuchu pia alifuta kila kitu cha bwana mkubwa Diamond huko Instagram. Kwa hiyo ni ngumu sana mama mzazi wa Zuchu kutoelewa kwa maana kwamba Zuchu na Diamond wamegombana kutokana na haya ambayo yanaendelea kutoka kijamii. Kwa hiyo imeonekana tu kwamba ni watu ambao wanatengeneza hizi rumors ili waendelee kufuatiliwa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Hawa ni maneno ambayo yanazungumza baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa wewe mpenzi wa Bongo Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa kijamii? Unadhani kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni kweli wamegombana juu ya hiki ambacho kinaendelea, au unaunga mkono kauli ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa ya kwamba afahamu ugomvi wa Zuchu na Diamond? Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Zuchu yuko kwa Diamond lazima la yeye kufanya kazi kwa Diamond kutokana na msanii wake. Kwa hiyo unaweza ukadrop your comment hapo chini kama nilivyokuambia hapo. Una lipi la kuzungumza juu ya haya? Unaamini ya kwamba Zuchu na Diamond wamegombana au ni trending tu ambazo zinaendelea kwa kijamii? Ukidrop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tukufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo mdingini kazi ambayo kuna trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.